Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, if you're new here, make sure you subscribe, you share, comment, let me know what you think about this video that is going to happen. And nyuma ya kamera yangu ni director wangu anajulikana kama Director Devi. Anahakikisha kwamba kazi yenye anafanya ni safi tena zaidi. So guys, niko na msichana hapa. Mambo? I guess mnamjua. Daktari, mambo?
Yes, poa poa.
I guess you know this lady. This was the lady mwenye tulipatana naye yesterday kwa airport. Jomo Kenyatta Airport, mwenye alikuwa amekuja na shosho yake. So daktari alinipigia simu akaniita na I was like siwezi kuja kama hauko because you said whenever I do anything I must inform you, yeah.
Vile ambayo tulishasema. Lazima nikue. Yeah.
So huyu ni Daktari Ouma.
Ebana.
Huyu hata si fan wetu daktari. Wenye walinipeleka airport nienda kuwasaidia, kumbe walikuwa wabaya. Unaelewa? Tukapata wamekulia hawa mali. Sasa hawa tena nikachange nikasema let me support hawa wasaidie ndio wapate, because kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mtu amerudishiwa mali yake.
Amepata mali zake ya.
Yeah.
Niliona kitu kama hiyo.
Usiogope, si unanijua tulipatana na wewe jana airport.
Nakujua.
So ukiona huyu daktari, huyu ndiye atakushughulikia mpaka mambo yako yote iishi. Anaitwa Daktari Ouma. Sawa?
Sawa.
Hebu nielezee kidogo shida ilikuwa ni nini juu unajua napendanga mtu unajielezea wewe mwenyewe, si ati mimi nasema. Sasa nataka wewe uniambie kutoka roho yako ni nini ina happen, ni nini ilifanyika?
Okay, mimi tulikuwa na shosho yetu penye tulikuwa tunalala.
Acha nimwekee hii receiver.
Saa mi nikaamka asubuhi nikakuta hakuna shosho penye alilala. Sana shindwa ameenda wapi. Sana mtafuta na simpati. Sana shindwa hata hayuko, sijampata.
Hayuko? Mlilala wapi?
Tulilala kwa rafiki ya shosho. Sasa
Hata umjui?
sijui shosho hayuko.
Azin kwenye alikupeleka ujui hapo?
Sijui huyo, yeye ndiye anamjua. Yeye ndiye alinipeleka huko.
Na mwenye nyumba kwenye mlilala ako ama yuko?
Hayuko, hakuna kila mtu hapo.
Hii daktari. This is very strange.
Hakuna.
Mambo ni ngumu sana sana sana.
Kwanza kenye nataka nijue daktari, shosho yake ako safe, ako hai? Because ile design niliona yesterday walimpeleka airport. See, I don't know.
Hebu leta mkono yako.
Siogope, nilikwambia trust daktari atakusaidia, sawa?
Sasa yako penye yako ako safe, lakini ameweka kwa nyumba ingine ya maajabu sana.
Wapi hapo aki? Asikufe aki, mi bado namuhitaji
Maajabu.
Amewekwa kwa
Hawezi kufa.
aki.
nyumba ya maajabu aje daktari?
Utaziona tu, yani penye amewekwa kusema ni ngumu, tena tu ujionee.
Kwa nyumba ya nani?
Kwa nyumba ingine tu hapo amefichwa.
Kwa nini sasa? Na akina nani shwali?
Unajua shosho yako, mara ya kwanza shosho yako alikuwa amejifanya amekufa, ndio ajue ako wapi na wakina nani.
Mkiwa na yeye, si mlikuja mkisema amekufa?
Unaona? Yes, sasa alikuwa anajifanya ndio ajue ni wakina nani wamemzungusha. Wamemsurround. Sawa. Sasa ili wale kidnap, walikidnapiwa.
Amemkidnap kama aje daktari na walikuwa kwa nyumba
Kwa nyumba.
Yeah.
moja?
Kwa nyumba. Kama sijui hata sikuona, mi nimeamka tu hayuko.
Sasa unajua penye alienda hapo ndio sasa deal ilianza hapo.
Kai.
Deal ilianza hapo.
Sasa
Walimkidnap aje daktari?
Huku unajua kitu ilifanyika ile ambayo mlifika pale si mlikula.
Walimdanganya aje mpaka wakamkidnap?
Yes, sasa vile mlikula, ye chakula yake waliweka poison ya kulala.
Na huo beshte yake.
Yeah. Na huyo best yake.
Oh, poison ya kulala si ya kuua.
Si ya kuua, ya kulala.
Oh.
Sasa hizi ni nini shwali?
Yes, aliwekewa poison ya kulala.
Ni nini?
Inaitwanga mchele, sijui ni mchele.
Aliwekewa kitu kama hiyo. Na wewe pia uliwekewa, lakini wewe uliwekewa kidogo. Sasa unajua ndio maana wewe hukusikia kitu chochote.
Ndio maana hakusikia kitu.
Sasa yeye alibebwa akaenda akakidnapiwa, amewekwa kwa nyumba nyingine. Lakini penye umefika hapa kila kitu itakuwa ni sawa.
Tutampata kama ako sawa.
Wacha kuwa na stress.
Utampata, wewe usikuwe na stress. Utakuwa na stress.
Siku inasema najua umeshughulika na shosho yako.
Sawa?
Lazima nikuwe na stress juu hata huyu simjui, ni wewe unamjua.
Ndio
Sasa mimi
Usijali.
nakwambia don't worry. Nilikuwa nataka umuguzie shida yako ni gani na mnataka nini, ama tuende ndio shosho daktari akisaidia shosho yako ndio amueleze.
na sasa wewe umejua penye yako, hata tunaweza enda saa hii.
Najua. Na tunaenda penye.
By the way guys, tuko mbali sana. Tuko at Migori County. Tuko Migori County. We are not, tumetoka county ngapi kutoka Nairobi mpaka hapa? County mingi sana ndio tukafika Migori County. So hivyo ndio mambo imeenda. Sijui nasikia shosho alinunua shamba huku, yeye ni Mkikuyu akakuja akaolewa huku.
So mambo ni mengi.
Mambo ni mengi lakini unajua sisi kazi ambayo tunafanya ndio maana unaona kama watu wanatafuta sana, bado namwambia watu watafute. Unaona kama tumetoka kaunti ya Nairobi tumefika hapa. Na juu Mungu ananisaidia na tena ananifungua, anafungua macho yangu naona mambo mingi. Ndio maana nishajua penye shosho wako wako na sasa tutatoka kwa saizi twende penye shosho wako wako na umpate na tujue way forward ni nini. Sawa. Sasa usijali kama uko na mimi, usijali kama tuko hapa na Rizy P.
Alafu daktari pia ni mgonjwa.
Shosho wake ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Nimeona everything, nimeona everything. Nimeona kama ako na shida ya figo kidogo inamuumauma, ina fail, inapenda kufail fail, lakini kama niko hapa nitamsaidia kwa kila kitu. Sawa. Sasa twende. Twende nikupeleke penye yako na usikuwe na stress. Sawa. Usikuwe na stress. Twende.
Tunaenda aje?
Naam. Hebu acha sasa twende vile nilivyokuambia, wacha twende penye shako.
Ui, director, be careful.
Kama niko hapa kwa kitu inaweza fanyika. Twende. Na kuna kitu ambaye hizi pia utakuwa nyuma, nataka uwe kwa katikati.
Okay.
Kuna kitu ambayo hujanielezea hapa. Kuna kitu ambayo ninaona hapa kwa airport. Ni nini ilifanyika kwa airport?
Ona, mimi shosho yangu amekuwa mgonjwa. Na sasa tulimpeleka nje atibiwe. Sasa tukiwa hapo nje tumejaribu kucall watu wa nyumbani na wako wameshika simu. Sasa shosho yangu akakam na idea. Juu hao watu wamekuwa wakimfuatafuata juu ako na mali. Sasa tukatengeneza deal. Ajidanganye amekufa, mi nirudi niwaambie amekufa ndio tuone watabehave aje ama watafanya nini. Si tukafanya hivyo. Nikakuja nikapata hao watoto wake hapo wakiningoja. Saa nikiwa explainia, si wao walikuwa na expect maiti, nikuje na maiti.
Kuje na maiti,
He, na shosho tulikuwa nayo kama ye ni mzima. Sasa si nikawa explainia wakajam, kumbe walishakula vitu za shosho kama hatuko. Unaona?
Daktari, walianza kugawana.
Hadi
Anasema, mimi nachukua nyumba, mimi nachukua ile gari ya sijui nini.
Ninaona kama
So mambo ni mengi.
Sasa unaona kwa hizo vitu ambaye plani yao ilikuwa shosho yako akishakufa wachukue mali. Unajua si walijua hivyo. Sasa vile shosho yako walifikisia shosho yako amekufa, walianza kugawana mali. Unaona? Na vile waligawana mali, mali bado ziko. Unaona?
Sasa wanagawa aje na shosho mwenyewe alishaandika will, unaona? Ashagawia kila mtu, wanagawa kama yuko hajakufa. Unaona, hiyo ndio shida sasa.
Sasa tunajua hao walishajua shosho amekufa. Na bila kusahau pia unaona?
According to your information, They thought amekufa.
Alijua shosho amekufa. Na pia lazima ujue hao watu wa kwenyu ni wachawi. Unaona? Wanatumia maneno ya dawa za mganga. Sawa? Sasa hiyo ni vitu yenye wameanza kutumia, si ati wameanza saa hizi. Sasa ukiangalia clan yenyu vile inakaa, unaona hata kwenye vile mambo ziko, mambo mingi, unaona? Watu wamefurigana huko, unaona? Sasa mambo ni nini? Ni nani anapiga simu?
Si shosho. Huyu ni daktari mwingine.
Hao ni madaktari wakora. Au usishike. Unaona watu kama hao. Kwanza nimeona kitu. Ni kama ulikuwa unatembea ukienda wapi? Nani alikuonyesha maneno ya nini?
Ushatafuta waganga tena?
Nani alikuwa anakujaribu uende uangalie maneno ya waganga? Nani alikuwa anakutuma?
Si sasa mimi nilikuwa stranded kwa sababu akiwa mgonjwa before tumpeleke nje, si mimi nilikuwa nadhani ni mkono wa mtu.
Na mbona umeniita basi?
Unaona, kitambo before nimpeleke.
Na mbona anakupigia saa hii?
Sasa si nilikuwa nafaa niende. Alafu tukaenda nje. Sasa sijai muenda enda kwake. Ni mtu aliniconnect na yeye. Unaona? So nilikuwa nafaa nimpeleke.
So mganga amesaidia shosho yako?
Ulize swali. Ninaona kama kuna kafara ambayo ulikuwa maidi mganga umtolee, mbona hukutoa hiyo kafara lenye alikwambia?
Sasa unaona hiyo mambo ya kafara, ndio maana nilikataa kupeleka shosho juu vitu zenye wanataka mimi siwezi wapea. Unaona?
Nataka kufungue, walikuwa wanataka nini? Juu ninaona kuna kafara ambayo ilikuwa nafaa utoe.
Okay, unaona mtu aliniconnect, alinidanganya huo mtu ni muombaji. Unaona? Mimi sikujua yeye ni mganga. Unaona? Akaniambia vitu zenye wanataka. Mimi nikaona hizo vitu.
Walikuwa wanataka nini?
Wanataka mbuzi mweupe, wanataka vitu mingi zingine hata
Lakini si ulikubali? Si wewe ulikubali? Utawapea?
Sikukubali kwa sababu ndio
Wacha kukataa. Ninaona everything. Si ulikubali?
Nilimwambia nitajaribu.
Daktari atawaambia kila kitu hicho.
Si ulisema utajaribu? Ulisema utawapea.
Nilimwambia nitajaribu. Sasa juu nilijaribu ikashindikana, si tukaamua tumpeleke nje tumtibu.
Oh, so mlijaribu ikashindikana.
Hizo vitu zenye alikuwa anataka mimi siwezi zipata. Anataka hadi nyoka yenye iko alive. Mimi nitabebaje nyoka?
Na nikuulize.
We?
Mbona ulienda kununua mbuzi ya black, harakati ambayo ulikuwa unaenda na hiyo mbuzi ikapotea kwa barabara? Unajua, nataka useme ukweli.
Ala, najua daktari anaona.
Nataka useme ukweli. Ulienda ukapata mbuzi, ukanunua mbuzi, lakini kufika kwa barabara mbuzi ikapotea. Mbona hiyo mbuzi ilipotea?
Sijui.
We? Lakini daktari, kitu ya maana saa hii, tuende kwanza tusaidie shosho yake and then tujue vile kutaenda.
Yes. Shosho yake nitamsaidia, lakini ni vizuri tu nataka unaniambia ukweli.
Hiyo ndio kitu ya maana. Unajua huyu ni msichana mdogo. Unaona? Maybe alikuwa anashughulika because ya kusaidia shosho yake.
Ninaona kama yeye alikuwa ulikuwa unataka shosho yako ajisaidie.
Mimi nilikuwa nataka shosho yangu apone kwa sababu kila mtu hataki kumsaidia. Ni mimi nimebaki na yeye, ni mimi nimebaki saidi yake.
Sasa tuko na wewe.
Sasa mimi nataka tu apone.
Hata usilie, usilie wewe, usilie
Nilikuwa
Sawa, wewe twende.
stress.
mimi si nasikia vibaya, nasikia vibaya kwa sababu sahii amepotea, ameshikwa.
We are with you.
Hizi vitu ni mingi, hata mimi nimechoka,
I promise you. I
Sawa.
nimechoka
Kama
promise you.
haki.
I promise you, shosho yako utampata leo hii.
niko hapa kila kitakuwa sawa. Sawa.
Sawa?
Leo unarudi na shosho yako kwa nyumba.
Najua umeshughulika na yeye, umetoka na yeye mpaka majuu, umekuja Kenya na bado unapata ameibiwa, it's not a good thing.
Nimeona ushajaribu.
Wewe tuende.
Twende.
Daktari, tupeleke.
Sawa? Yes. Mimi nitakusaidia na tena huyo mganga ambaye naona kama anakupigia simu atakupigia simu tena. Sawa? Yes. Wacha kukimbia kwa mganga kwanza. Wachangi. Unajua shida.